Si lazima watu wote wachimbe madini, si lazima, na wala hakuna mahali imeandikwa. Ni bora ubakize wachimbaji 10 wanaofuata sheria kuliko kuwa na wachimbaji 1000 kazi yao wao ni kuchimbia mdomoni na kugonganisha maneno. Niwaombe wana Arusha, tumeshabadilika sana. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nasimama hapa kwa ujasiri na furaha. Arusha niliyoikuta mimi, kwanza nikiwa mwenyekiti wa kamati ya madini na baadaye nikiwa naibu waziri na baadaye waziri, wachimbaji wake waungwana sio kama wale niliowazoea kuona miaka ya nyuma. Hawa wakiwa na jambo watapiga simu, na mimi nimeweka wazi na wenzangu wizarani, hatupuuzi simu ya mtu, tutasikiliza za kweli, tutasikiliza na za uongo tutasikiliza, zote tutasikiliza. Na wala usione aibu, wewe leta taarifa ulionayo, sisi tutaichakata, ila usitulazimishe namna ya kuchukua hatua. Yani sekta hii ya madini, ndugu zanguni, haiwezi kusimamiwa na Wizara ya Madini peke yake, wala haiwezi kusimamiwa na mkuu wa mkoa peke yake. Ni sisi wote tulio wadau ndani ya sekta ya madini. Kwanza ni washukuru watu wa Arusha, wachimbaji wangu wa Arusha, wafanyabiashara wa madini wa Arusha kwa kuelewa umuhimu wa nia ya serikali kwenu. Tunachotaka ndugu zangu sio mateso kwenu. Tunachotaka ni uwazi kwenye hii biashara ili serikali ikusanye kodi. Rais anawapenda, nimeshawaambia, na mwenyekiti wenu amesema hapa. Lakini rais anachukia akiona watu wanafanya ujanja ujanja. Hakuna kitu kinachomsikitisha Mheshimiwa Rais akisikia eti kuna mchimbaji au mfanyabiashara wa madini amekamatwa na madini anatorosha. Unatorosha kwa ajili ya nini? Kiasi cha madini na kweli ulichonacho, mfano madini ya bilioni 1 kodi yake ni shilingi ngapi? Milioni 70. Unakopa milioni 70, una riski milioni 930. Tukisema upimo akili tutakuwa tunatukana. Una madini peleka sokoni. Na kuna kipengele nasikia bado mnauliza lete namba ya leseni. Hakuna cha namba ya leseni, leseni ni kufika sokoni. Haya ndio yametuchelewesha. Haya ndio yametuchelewesha. Madini haya ya Kenya hawaulizwi leseni. Ukitorosha ukapeleka Kenya uulizwi leseni. Ukitorosha ukapeleka Rwanda uulizwi leseni. Ukitorosha ukapeleka Uganda uulizwi leseni. Sisi kwenye masoko yetu ya ndani eti mtu amekomaa, lete namba ya leseni. Haiwezekani. Nimefikisha madini haya hapa, wewe nipe namba, hata kama ni ya registration nimeingiza sokoni. Na kama kuna madini mtu anayo amekosa mnunuzi, pale sokoni kuwe na document ya mtu ya kuthibitishia kwamba haya madini ni halali, aende akayatunze mahali anapojua, na kesho tukiyahitaji tuyaone. Hizi ni sheria kwa ajili yetu. Ndio maana kuna sheria, ndio maana kuna kanuni. Mahali ambapo kuna ukimya kwenye sheria kuna kanuni. Arusha wewe. Kwa hiyo afisa madini yuko hapa ananisikia, mwenyekiti wa tume yuko hapa ananisikia. Wekeni utaratibu mzuri. Kama kuna mtu anakuja na madini, mpeni namba yake. Imetokea kuuza kwa bahati mbaya, aandike naomba kuondoka na madini yangu, mpeni na document. Akikamatwa huko aonyeshe hiyo document.